Bana, niko hapa nimekutana na Konde Boy, lakini kitu cha ajabu zaidi, kumbe wamerudiana na Kajala. Safi. Kajala Frida, ajabu. Safi. Haya, tukutane HQ.
E bwana, ni moja kati ya mchekeshaji ambaye anafanya vizuri kupitia platform tofauti tofauti, especially mitandao ya kijamii tunayoifahamu Instagram, TikTok pamoja na mtandao wa YouTube, lakini pia ni moja kati ya mtu anayetengeneza movie za hapa na pale. Kwa hiyo usingo wa kwake Harmonize pamoja na Kajala unawafanya zaidi wa marafiki zake basi wamuonee angalau ule utani uzidi. Pia lakini pia huruma zile za hapa na pale zinakuwa ni nyingi, kwa sababu wanamuona mshikaji wao kama vile anateseka na mtu mmoja, au wanamuona mshikaji wao kama vipi, mbona kama hili jambo linakuwa linamuumiza. Kwa hiyo sometimes wanakuwa wanaanzisha utani wa hapa na pale. Utani huu unawafanya wao wenyewe binafsi sometimes wawe na furaha, au utani huu sometimes unawafanya wao wenyewe watoe katika ule upweke ambao wanakuwepo. Basi huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye ni rafiki sana wa kwake Harmonize, na kwa muda mrefu sana amekuwa akiliona hili jambo la Harmonize na Kajala, amekuwa akiwaona katika swala zima, sometimes walikuwa wakipiga mpaka picha pamoja wakiwa location, wakiwa katika sehemu ya photoshoot pia wanapiga picha pamoja. Yani that means siku Harmonize anaenda kupiga picha, basi kuna picha ambazo zimesambaa kwamba na mwamba Stan Bakora naye alikuwepo katika tukio hilo. Kwa hiyo kwa kuachana kwao pia naye mwenyewe binafsi anaona kama vile kwa nini imetokea hivi, kwa nini isiwe hivi? Yani kuna ile kwamba mvutano kidogo kwamba anatamani yale mambo yajirudie ili maisha ya mshikaji wake naye yaende sawa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine Harmonize ni kama amepoteza kidogo mwelekeo katika swala zima la mahusiano tangu waachane na Kajala. Kila anayedate naye kidogo mambo yanaenda yanakuwa ndivyo sivyo. Sasa pale alipokuwa amesettle tu mambo yalianza kunyooka na watu wengi wakaona, hey, mbona kama hawa nyota hao imeendana, mbona kama mafanikio ndo haya hapa, mbona kama mziki wake ndo umefumuka, sababu alikuwa anaachia chuma, akiachia ngoma inaenda mjini, akiachia wanafanya challenge pamoja, mziki unaenda mjini. Lengo tu lilikuwa ni kutengeneza pesa na kuhakikisha kwamba maisha yake yanaenda kama hapo zamani. Kwa Harmonize naona kama vile ameamua tu kukaa kimya kwa sababu maneno yalivyokuwa yanaongeleka mengi katika mitandao ya kijamii hususan katika swala zima hili la kwake na Kajala, basi ikabidi tu yeye mwenyewe binafsi akae kimya, aache jambo hili lipite na mambo mengine yaendelee. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni haya ambayo nimekuandalia. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.